Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno
Mema taifa letu. Yamezungumzwa mengi mazuri hapa, lakini uzuri wenyewe ni ubora wa jezi ambayo Sandaland ameizindua. Sawa, kama kuna mwaka tumepata jezi za taifa, basi ni mwaka huu. Huu ni mwaka ambao tutoe maua mengi kwa Sandaland kuhakikisha ametuletea jezi yenye ubora. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tunavaa jezi wa kujificha jificha za timu ya taifa, kwanza uzielewi elewi, jezi zipo kama 90 hivi, lakini sasa hivi kuna jezi tatu zimetolewa za nyumbani, ugenini na hii third kit. Ni jezi ambazo ukizivaa unakuwa uko proud na taifa lako, kwa sababu jezi ni nzuri. Kwa hiyo niwatie moyo wafadhili wetu hawa kwa kazi nzuri walioifanya, lakini waambie Watanzania sasa hapa ambako tumeanzisha vita ya jezi feki, mfano wake tuanze kwenye jezi ya timu ya taifa hii ambayo imezinduliwa leo. Utakapoona Mtanzania mwenzako amevaa jezi kanjanja, jezi ambayo sio original, wewe kuwa mlinzi wa kwanza wa kuiripoti, kwa sababu nataka tupambane, hawa bwana waone faida ya kuwekeza kwenye timu ya taifa. Jezi ya kuvaliwa na Mtanzania ni hii, jezi ya kuvaliwa Mtanzania ni hii, jezi ni hii. Ukiona umevaa jezi tofauti na hii, ujue nayo ni miongoni mwa haramia ambao tunawatafuta. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu ndio wakati wa kuisupport timu yetu. Tunakwenda kwenye michuano ya AFCON mwakani inshallah. Tuwe tukiwa tumevaa jezi zetu tumependeza, tujiandae kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo inshallah.
Ali, kutokana na ubora unaweza kusema kwamba haya ni mapinduzi kwenye upande huu wa jezi katika upande wa level ya timu ya taifa.
Sandaland mapinduzi alianza kuyafanya kwenye kiwango alichowekeza kwenye jezi. Nafikiri watu wamesahau histori. Ni kiwango kikubwa zaidi kwa national team kupata kwenye udhamini wa jezi tu. Tukawa tunasubiri sasa Sandaland, ushaweka fedha, unakuja na ubunifu gani? Ndio ilikuwa swali Tanzania wanajiuliza hilo. Nini kinafuatia baada ya ile fedha? Lakini Sandaland ameonyesha kwamba kimya kingi kina mshindo. Hakukurupuka. Baada ya kutia fedha tukaja kuzindua hapa hapa, leo amekuja kuzindua tena jezi kali kweli kweli. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa ndugu yangu ya biashara ya jezi kwenye timu ya taifa. Sasa tunavaa jezi ambazo unaweza ukatembea nazo ukiwa uko proud kwa taifa. Mabilioni ya fedha za club zinapotea hapa, mabilioni ya haki hata ya timu yetu ya taifa hapa yanapotea kwa maslahi tu ya watu ambao wanataka kujinufaisha wenyewe. Hili jambo sio zuri na inabidi tulikemee wote. Kwa hiyo kwa wakati huu ambako mzigo huu umekamatwa hapa, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaiomba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo waliingilie kati ili swala, haki ya vilabu ipatikane, haki ya hizi timu zipatikane, haki ya timu yetu ya taifa ipatikane. Pato linalopotea hapa sio kwa ajili ya klabu tu, hata serikali inapoteza fedha nyingi kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu hawa watu hawafati njia rasmi za kulipa hili jambo. Wao wanafanya kona kona, wanaingiza jezi feki nchini, wanakuja kujinufaisha wao. Klabu hazifati fedha, hivyo serikali pia na yenyewe inapoteza pato lake. Tupata taarifa za ndani, intelijensia inasema hapa wanataka kufanya mchezo mchezo, huu mzigo uhamishwe upeleke sehemu nyingine. Niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo imeonyesha kwa dhati ni serikali inayoipigania tasnia ya michezo. Klabu zako Simba na Yanga, timu yetu ya taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, tunahitaji msaada wao kwenye hili. Hili jambo si tu kwamba linatia do mpira wetu, lakini linaturudisha nyuma kweli kweli, kwa maana ya klabu kukosa mapato yake. Tunaomba serikali iweke macho yake hapa, iweke jitihada zake hapa kuhakikisha haki ya klabu inapatikana. Kila klabu, sisi Yanga haki yetu ipatikane hapa, watani zetu Simba haki yao ipatikane hapa, na jezi pia za timu ya taifa tumeambiwa ziko hapa zipatikane. Huu mzigo usitoke hapa ukaenda mahala popote bila kuhesabiwa. Ni lazima huu mzigo uhesabiwe, tujue jezi feki ziko ngapi na kila klabu ipate haki yake. Hatutakubali sisi kama Yanga, na naamini hakuna mtu anayetakia mema mchezo wa mpira wa miguu nchi hii hatakubali hili jambo litokee. Ni jambo baya na tulikemee wote. Na hapa tulipofikia, jitihada za kukamata mzigo zimeshafanyika. Tunachokiomba sasa ni serikali kwa mamlaka yake kuingilia kati, kuweka jicho, kuhakikisha wanakuja kusimamia haki za klabu hapa zipatikane. Taarifa niliyowaambia ni taarifa ya ndani ambayo tumeipata. Ziko hujuma zinafanyika fanyika hapa kuhakikisha mzigo huu unatoka, klabu zipoteze haki zao. Ni waombe wa Tanzania, Niwaambie washabiki na wanachama Young Africans, haki ya klabu yetu kipambania ni sisi. Huu mzigo tutaulinda hapa, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ije itusaidie kuhakikisha haki ya klabu yetu inapatikana. Maendeleo ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa yanaanzia kwenye mapato kama haya. Hizi bilioni 10 kama zingeenda kwa club, leo hii club zetu zingekuwa ziko imara kiuchumi kuhakikisha zinaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Furaha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaitafuta kwenye michezo, wako watu wachache kwa nia mbaya wanajinufaisha wao kuhakikisha taifa letu linapata wakati mgumu kwenye kushindana. Hivyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari na nyie tushirikiane kwenye hili, haki ya vilabu ipatikane, haki ya timu yetu taifa ipatikane, hili jambo la jezi feki lidhibitiwe, na hawa waliofanya hujuma hii hawa wakawe mfano kwa wengine. Hawa serikali tunaiomba iwachukulie hatua kali, hawa wakawe mfano kwa wengine ambao wamezoea kuingiza jezi feki na kuvihujumu vilabu vyetu. Kama kuna swali nalipokea ndugu zangu waandishi wa habari.
Ali, mimi nitamani kufahamu kwamba kwa mujibu wa taarifa mlizozipata, mtu alifanya kazi hii ni Mtanzania ama ni mtu wa nje ama watu wa nje wameshirikiana na Watanzania?
Sisi shekhe, nani kafanya, mtu wa wapi, mtu wa wapi, sio concern kubwa hapa, na ndio maana tunaziomba mamlaka za kiserikali zije zitusaidie. Kubwa ambalo kama club zimezifanya wote kwa pamoja ni kuhakikisha mzigo huu umekamatwa. Huu mzigo wa jezi feki huu umekamatwa na uko hapa. Huu mzigo wa jezi feki umekamatwa na uko hapa. Baada ya kukamatwa, huu mzigo unauona hapa, huu hizi ni billions, yes, ni billions za pesa ambazo klabu inapoteza hizi kwa sababu ya watu wachache kujinufaisha, kwa sababu ya watu wachache ambao hawana huruma na maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Wanatumia gepu hii kujinufaisha wao, kuingiza mizigo feki na kuuza. Na hili jambo limekuwa tukilipiga kelele miaka na miaka. Safari hii tuliyemkamata, tunaiomba serikali huyu akawe mfano, huyu akawe mfano kwa kuwafundisha watu wengine kwamba unaovihujumu vilabu hauishii kwa vilabu peke yake, bali unahujumu pia maendeleo ya nchi yako, kwa sababu vilabu vinalipa kodi, mizigo hii, watu ambao wanasaini mikataba ya kuleta jezi, kutengeneza, wanatoa fedha nyingi ambazo serikali inabidi izipate. Wewe unavyotengeneza jezi nyingi, mzigo namna hii, mzigo mwingi namna hii, unavyotengeneza mzigo wa jezi feki, maana yake unahujumu klabu, lakini pia unahujumu maendeleo ya taifa letu. Swali lingine kama lipi?
Labda aonyeshe tu cards.
ALI Kamwe, nionyeshe.
Ali, labda kwa tathmini ambayo mmefanya, huu mzigo ni mkubwa, labda una thamani gani kama ungeingia?
Ndio. Thamani ya mzigo huu kwa tathmini ambayo imefanywa ya awali ni zaidi ya bilioni 10. Ni zaidi ya bilioni 10, Sheikh. Huu mzigo unavyoona kutoka mwanzo tumekagua mpaka mwisho kule, thamani yake ni zaidi ya bilioni 10. Nafikiri unaweza kuona jezi nyingi zaidi zinazidi kuonekana hapa. Ni thamani yake Sheikh, kujibu swali lako, ni zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu itusaidie kulingia hili jambo. Sisi peke yetu, sisi Yanga, Simba hawa naona jezi zao ziko pia hapa. Kile mnaweza mkaona ziko pia hapa jezi za mtani. Ziko hapa. Umeelewa bwana? Ziko hapa jezi. Serikali itusaidie. Hivi vilabu vinahitaji nguvu ya serikali inavisaidia, vinaweza kuwa vizuri kiuchumi. Na biashara kubwa ambayo vilabu inafanya safari hii ni kuhakikisha tunatengeneza jezi, wanachama wananunua, klabu inapata fedha na serikali pia inapata fedha yake. Anapotokea mtu kwa nia mbaya, kwa nia ovu kutengeneza mzigo mkubwa wa namna hii ambao thamani yake unakadiriwa kuwa bilioni 10 kwa maslahi yake binafsi, huyu ni mhujumu uchumi. Huyu ni mtu ambaye anavihujumu vilabu, lakini pia anaihujumu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake Sanaa, Utamaduni na Michezo waweke macho yao hapa. Sisi peke yetu hatutaweza. Waweke macho yao hapa, wahakikishe huu mzigo unakaguliwa, unahesabiwa na haki ya vilabu inapatikana. Tujue kuna pisi ngapi jumla ziko hapa na haki ya klabu inapatikana. Tuiombe ulinzi wa serikali.
Matukio ya watu kutengeneza jezi feki na kuziingiza nchini. Mmeona siku mbili hizi ile kazi imefanywa na serikali, na haikuanza siku mbili hizi ambazo mmeona kwenye vyombo vya habari, imeanza zamani, na huo ni mwanzo. Nataka niwaambieni wale wote ambao wanajihusisha na utengenezaji wa jezi bandia waache, kwa sababu tunakwenda sasa kutengeneza ushirikiano maalum kati ya sisi na wadau wote, iwe ni TFF ama ni vilabu, wa namna ya kuwasaka watu wote ambao wanatengeneza jezi feki.
na kuziuza kwa Watanzania. Tunazikamata kwa sababu nyingi. Moja, baadhi yao tumegundua wanatengeneza jezi kwa kutumia malighafi ambazo ni hatari kwa afya za watu. Kwa hiyo hili ni swala, ni kosa la jinai, wanakwenda kuathiri afya za Watanzania. Hilo la kwanza. La pili, wanaharibu uchumi wa vilabu, wanaharibu uwekezaji kwenye michezo. Hizi jezi zinapotengenezwa, watu wanaoongoza hizi timu wanatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba timu zinashiriki kwenye michuano mbalimbali, zinafanya maandalizi na gharama nyingine za vifaa na vinginevyo. Fedha zinazotumika kufanya hivyo ni pamoja na zinazopatikana kutokana na mauzo ya jezi. Unapokwenda kutengeneza jezi bandia na kwenda kuziuza, unabeba soko la mtu ambaye amevuja jasho lake, ameandaa, sio sawa. Nataka niwaambie wafanyabiashara, hapa si mahali salama pa kuweka fedha zenu. Mtafilisika kwa sababu tutawakamata na tutawachukulia hatua. Viongozi wengine wamelalamika, mimi silalamiki. Mimi nawaambia ukweli kabisa, tunakwenda kutengeneza ushirikiano na vyombo vya dola, tutawatafuta, tutawakamata, tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na mmesikia adhabu zimetangazwa na FCC, hatua ambazo zitachukuliwa kwa mtu ambaye amekutwa na jezi feki. Kwa hiyo mfanyabiashara, beba jukumu la kujiridhisha jezi yako umeichukua kwa nani ili uipeleke dukani kwako. Usiende kuiokota mitaani ukaipeleka pale, tukikukamata ukasema sijui. Kuto kujua sheria sio kinga yako. Ni wajibu wako kujua kwamba nimechukua jezi kwenye sehemu sahihi na jezi nilionayo ni halali.
Sandaland tayari ameshazindua hizi jezi, zinamfikiaje yule Mtanzania ambaye yupo kijijini sasa hivi?
Nimewaambia hapa Sandaland na napenda kuambia hapa hata vile vilabu vingine, hasa vilabu pendwa vile ambavyo vinashabikiwa na Watanzania wengi. Itakuwa sio sawa kuwazuia watu wengine wanaopeleka jezi huko, halafu sisi wenyewe wale ambao tunazo hizi jezi tumebaki nazo Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza. Tuhakikishe tunapanua mtandao wa usambazaji wa hizi jezi. Mtanzania popote alipo awe na haki ya kuvaa jezi ya timu yake ya taifa. Mtanzania popote pale alipo awe na haki ya kupata jezi ya timu anayoipenda. Haitoshi kuwazuia wanaotengeneza feki, lakini tuhakikishe hizo original zinawafikia Watanzania popote pale walipo. Na nimetoa wito maalum kwenye eneo hili. Pia wanaotengeneza hizi jezi, hizi kampuni waangalie namna ambavyo watatengeneza jezi ambazo Watanzania wote watamudu kuzinunua. Kwa sababu wakati mwingine jezi zinakuwa na bei kubwa, sio Watanzania wote wanaweza kununua jezi kwa fedha nyingi, mwingine ana fedha kidogo. Hasa wenyewe wafanyabiashara watajua wanafanyaje. Sisemi kwamba wakapeleke jezi zenye kiwango cha chini, hapana. Nachosema watengeneze jezi ambazo na Mtanzania yule ambaye ana fedha zake kidogo aweze kununua jezi na akaivaa. Hilo ni muhimu kwa sababu vinginevyo tunaweza tukajikuta tumegawa jezi hizi zimekuwa za kundi fulani, halafu kundi fulani hawapati. Sasa hiyo na yenyewe itakuwa sio sawa.
Kwa mantiki hiyo sasa, Sandaland ameingia kwenye jezi za timu ya taifa, Taifa Stars. Tunamkaribisha vipi yule mwekezaji ambaye yuko radhi sasa, yuko tayari sasa hivi kuja kutengeneza jezi za timu ya taifa ya beach soccer, timu ya taifa Serengeti Girls na timu za taifa zingine?
Milango iko wazi, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tuko hapo, tuko tayari kuwasikiliza na tutawaunganisha kwenye vyama husika, kwenye timu husika, watakwenda watafanya biashara. Milango ipo wazi. Na mimi niseme tusiishie kuangalia tu timu hizi tunazozijua. Ziko timu nyingi. Leo moja kati ya sababu zilizosababisha timu zetu nyingi Tanzania zinashindwa kushiriki kwenye michuano mbalimbali ni masuala ya kiuchumi. Lakini kumbe wafanyabiashara kutoka kwenye ngazi mbalimbali huko kwenye mikoa kuna timu. Mimi natoka mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Njombe pale kuna timu inaitwa Njombe Mji. Tuwaone wafanyabiashara wa Njombe hata watu sehemu nyingine waende wakaidhamini ile timu, wawatengenezee jezi, wadhamini jezi zao. Natoka mimi pia Songea, kuna timu ya Majimaji. Timu ya Majimaji haina mfadhili. Watu wajitokeze waende wakafanya udhamini wa jezi za timu za Majimaji. Mimi nikipata timu ya Majimaji hapa baada ya jezi ya timu ya Majimaji, baada ya jezi za timu ya taifa, jezi yangu nyingine nitakayovaa ni ya timu ya Majimaji. Lakini iko wapi? Siwezi kuipata. Kwa hiyo wafanyabiashara wakati mwingine fursa hizi mnaziacha. Utabaki unang'ang'ana kutengeneza jezi feki za timu ambazo tayari zimeunda mifumo, lakini kumbe kuna timu kule zipo. Leo hii watu wa Tanga ukiwatengenezea jezi za Coastal Union, kila mmoja atanunua hiyo jezi. Ukiwatengenezea watu wa Mtwara jezi ya timu ya Bandari, kila mmoja atainunua hiyo jezi. Ukiwatengenezea watu wa Kigoma jezi ya timu ya Reli Kigoma, kila mmoja atanunua hiyo jezi. Ukiwatengenezea watu wa Mwanza jezi ya timu ya Pamba, kila mmoja atanunua hiyo jezi. Na timu hizi ziko nyingi. Kwa hiyo wafanyabiashara wakati mwingine tusijifungie sehemu moja tukang'ang'ana tu timu fulani, timu fulani, timu fulani. Uwanja huu mkubwa, Wakinga wana lugha wanasema the cake is so big. Twende tukakate kipande chetu, kila mmoja akate kipande chako kihudumie.
Mimi kule nyumbani nina jezi ya timu ya Biashara, pamoja na kwamba haiko ligi kuu, lakini huwa najisikia vizuri, najua nimevaa jezi ya watani wangu wa Kuria, mambo safi. Sasa je, wale watu wenyewe walioko kule Mara, kama mimi nimefurahi natoka Songea, au walioko Mara wanajisikiaje? Kwa hiyo fursa ni nyingi, watu wajitokeze waende wakazitumia.
Mheshimiwa, sisi tukushukuru sana. Au kuna chochote?
Nitamani kujua kwamba je, kwa kile ambacho kimekwisha kutokea sasa hivi na mzigo ambao umekwisha kuonekana kwamba umeshasambaa kwa watu feki, je, tutegemee kwamba mhusika atatajwa hadharani na hatua juu yake zawekwa hadharani kwamba zimechukua hatua gani?
Uzuri ni kwamba sheria zinaelekeza kila kitu, na mmemwona mtendaji mkuu wa FCC amezungumza hapa. Kuna adhabu ambazo zinatolewa na hizi adhabu zinahusika na anayekamatwa, atakayekutwa na hatia kuhukumiwa kifungo na faini ya fedha, na mali zinabinafsishwa ama inateketezwa. Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi itafanywa na vyombo vya kisheria, wao ndio wanaotafsiri sheria kwa namna ambavyo wataiona hatia ilivyo na kuchukua hatua zinazostahili. Mimi si sahihi sana kuzungumza jambo hilo.
Asante sana.
Asante sana.